Hii ni Jugo Media Habari na mimi ni Ibrahim Gores, moja kwa moja kutoka hapa katika Jimbo Katoliki la Lindi, katika kanisa kuu la Mtakatifu Andrea Kagwa. Tunakusogezea habari hii ambayo imetufikia hivi punde kutoka Vatican, pamoja kwa kupitia Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, ambapo Baba Mtakatifu Papa Francis ameweza kumteua kardinali mpya kabisa Tanzania, ambaye basi alikuwa ni askofu mkuu mwandamizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Naye si mwingine ni askofu mkuu mwandamizi Protase Rugambwa. Hivyo basi kwa uteuzi huo Tanzania imefikisha idadi ya makardinali wawili, ambapo itakumbukwa kwamba hapo mwanzo basi tulikuwa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye alikuwa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambaye sasa hivi ni askofu mstaafu. Lakini vile vile sasa Baba Mtakatifu ameweza kumteua kardinali mwingine wa pili ambaye ni Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa. Moja kwa moja kutoka hapa Lindi tunawaalika wote kumtakia maneno ya baraka, kumtakia maneno ya heri kardinali huyu mpya, lakini vile vile kumwombea mema yote katika utumishi wake wa kanisa, lakini vile vile mema yote katika utumishi wake kwa Mungu Mwenyezi ambaye yeye ndiye aliyemuita katika wito huu. Itakumbuka kwamba mapema mwezi wa sita basi Kardinali Rugambwa aliweza kuwasili Tanzania alivyoteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi kiti cha kiaskofu pale Jimbo Kuu la Tabora, na akitokea pale Vatican ambaye alikuwa akihudumia katika idara mbalimbali za pale Vatican. Basi moja kwa moja pia ni kuunganisha naye Padri Richard Mjigwa ambaye anatuletea simulizi mbalimbali tangu basi alivyotoka Vatican, alivyopokelewa pale Kigoma, alivyoagwa pale Kigoma, lakini vile vile basi alivyopokelewa Tabora, na hivi sasa tunampongeza kwa kuteuliwa kuwa kardinali mpya. Mungu Mwenyezi amlinde, Mungu Mwenyezi amuongoze katika majukumu yake haya mapya.
Kisha nikasikia sauti yake Bwana, nimtume nani? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi, mimi hapa, nitume mimi. Nitume nani? Nitume mimi Bwana, nitume nani? Nitume mimi Bwana, nimesikia wito wako e Bwana, nikawachunge kondoo wako e Bwana.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Protase Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania, Ijumaa tarehe 23 Juni 2023 ameagwa rasmi na watu wa Mungu jimbo Katoliki la Kigoma. Jumamosi tarehe 24 Juni 2023 watu wa Mungu jimbo Katoliki la Kigoma wanamsindikiza kuelekea jimbo kuu la Tabora ambako atapokelewa rasmi Usinge mpakani mwa Tabora na Kigoma, na jioni anatarajia kushiriki katika masifu ya jioni. Na Dominika tarehe 25 Juni 2023 maadhimisho ya ibada ya misa takatifu yanayofanyika kwenye kituo cha ija cha Ifucha Ng'oro kilichoko jimbo kuu la Tabora. Katika makala haya Askofu Mkuu Protase Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora, anaelezea hisia zake tangu alipopashwa habari ya nia ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kumteua kushiriki katika huduma za kichungaji kwa kanisa la kiulimwengu hapo tarehe 7 Juni mwaka 2012 wakati maaskofu walipokuwa jimboni Iringa, na tarehe 26 Juni 2012 alipotangazwa rasmi. Zaidi na haya ya kusema.
Kwanza kabisa mimi napenda niseme Nimekuwa na bahati tarehe 7 nakumbuka mwezi wa 6 mwaka 2012 nilipopata taarifa kwamba nakuja Roma nikatoe huduma kwa Baba Mtakatifu pamoja na kwa kanisa la kiulimwengu. Tulikuwa Iringa, sijui kama nakumbuka baba mwanaliturujia huyu wa siku hiyo, hiyo misa iliyoimbwa pale Iringa tarehe hiyo 7 mwezi wa 6 mwaka 2012, kwa hiyo misa iliyoimbwa leo ya Kayeta. Kwa kweli nikiri tu wazi kwamba sikushiriki vizuri ile misa kwa sababu yalikuwa yananitoka machozi, lakini basi mambo yalienda vizuri mpaka mwisho. Alafu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu 2012, wakati natangazwa sasa rasmi, ilipotangazwa kuja huku Roma, tulikuwa pale Dar es Salaam TC kwenye mkutano mkuu wa baraza la maaskofu. Maaskofu wakanipa baraka zao, nenda na amani, ingawaje umetutoroka, umetupiga chenga, ndio, lakini tunakupa baraka zetu zote. Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo narudi nyumbani, maaskofu hao hao walionipa baraka hizo wanakuja kunipokea na nataka wanirudishe nyumbani. Mababa askofu, asanteni sana kwamba tukio hili basi ndio limekuja hivyo hivyo kama lililotoka lile wakati naondoka kule nyumbani na kuja hapa. Sisi kama jumuiya tulipopendekeza tukasema kwamba atakapokuja baba askofu wakati wa hija yao ni vizuri kama ilivyo utamaduni wetu sisi wa Tanzania tukutane nao. Kwa kweli hawakusita, mara moja wakawa wamekubali na imewekwa katika ratiba yetu. Mimi nawashukuruni sana kwamba hicho ambacho tulipenda kifanyike kweli kimefanyika leo, na naona imefana sana. Najua kuna wengine walikuwa na wasiwasi wanafikiri haitaenda vizuri, lakini palipo na mkono wa Mungu mambo hayaharibiki. Nirudi kwa ndugu zangu jumuiya yetu ya hapa Italia, nawashukuru kuanzia kwa mwenyekiti wetu aliyeangatuka Baba Lusato, Padre Mikael, pamoja na timu yako inayomaliza kazi. Kweli mimi nataka kusema moja tu kwamba hii miaka 10 ambayo nimekaa hapa, karibu 11 sasa, tuna maendeleo ya hali ya juu kama jumuiya, na hayo maendeleo yametiwa nguvu zaidi kutoka kwenye ubalozi wetu vile vile, ambao ndo wakaamua kwamba isiwe tu ni jumuiya hiyo ya wanafunzi ambayo ndio na nguvu hapa, baadaye tukaziweka pamoja. Namshukuru sana Mheshimiwa Balozi Kombo kwa kuchochea, na hicho alichokifanya kwa kweli kwetu kimekuwa na matokeo mazuri, na hakika tutazidi kuendelea na jumuiya yetu itazidi kushamiri na mambo yatazidi kuwa mazuri. Nashukuruni sana kwa zawadi mlizonipatia, nzuri kabisa, ni kifaa cha kukitendea kazi hicho ambacho mmekitaja wazi hapa, na mengine hayo yatakayonisaidia katika utumishi huko nyumbani Tabora na Tanzania kwa ujumla, na kwingine kokote kule ambako itabidi nikafanye kazi. Naomba mnisindikize kwa sala zenu kama jumuiya. Nafikiri kama vile sikuangusha ama askofu aliponituma huku pamoja na nyinyi tulivyokaa pamoja hapa sikuangusha nafikiri. Alafu nawashukuru sana hasa wale wa jumuiya yetu ya Collegio San Pietro ambao walinilinda, sababu wao walikuwa wanajua kama mimi nimeamka niko mzima au hapana. Tusali pamoja, wanajua Askofu Rugambwa yupo mzima kabisa. Jioni tukikutana kwenye milo ya jioni wanajua nipo. Mimi nawashukuru sana, alafu naishukuru jumuiya nzima kwa ujumla, ili kwamba mimi sikupata shida yoyote, kupata aliyenisumbua, sababu wengine walikuwa wanafikiri kwamba mimi labda ni askofu mwakilishi wa maaskofu wa Tanzania. No, mimi sikuwa mwakilishi hapa, na waliheshimu sana. Tulishirikiana kama Mtanzania, kama askofu kutoka Tanzania, lakini sikupata shida yoyote ya kusumbuliwa kwa sababu mimi ni askofu kutoka Tanzania. Kwa hilo nawashukuruni sana, na atakayekuja mwingine au yoyote yule atakayekuwa hapa kiongozi, naamini atakaa vizuri pamoja na jumuiya hii yetu kama mimi nilivyokaa vizuri pamoja naye. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Askofu Mkuu Protase Rugambwa, askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi Jimbo Kuu la Tabora nchini Tanzania. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.